Lazima mtafute vilivyopo kwa watoto wenu, kwa sababu inawezekana kuna mafanikio ambayo Mungu anatakiwa kusababisha, hajasababisha mpaka leo, kwa sababu hujui, kwa sababu hujasimama sawa sawa, kwa sababu hujatazama sawa sawa. Na ndio maana kuna watu wanajuta kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kilichoko ndani ya watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kilichoko ndani ya wito wao. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kilichoko ndani ya familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama huwezi kuomba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya kanisa. Kwa nini Mungu amenikutanisha na huyu? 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 Kwa sababu kila mmoja ambaye tumekutana hapa ndani, ninajua Mungu ametukutanisha kwa kusudi gani. Kwa kusudi gani? Kwa nini Mungu amenikutanisha na wewe? Lazima kuna sababu, kuna kitu anachotaka kukifanya. Au amezaliwa mtoto wa kiume kwenye familia yenu, kwa nini amezaliwa wa kiume? Lazima ujue. Amezaliwa wa kike, kwa nini amezaliwa wa kike? Lazima ujue. Lazima ujue. Vinginevyo utajikuta watoto wako unawabagua, lakini kumbe unayembagua amebeba kitu ndani yake. Nisikilize. Yesu alikuwa na watoto wake. Ilipofika muda wa sherehe, Mungu anakuja kuwatakasa. Aliwaita wengine wote, akamwacha Daudi porini. Lakini Daudi ndiye alikuwa amebeba kusudi la taifa. Hakujua thamani ya Daudi. Hakujua heshima ya Daudi. Inawezekana hujui. Yakobo alikuwa anawatuma kaka zake na Yusufu kuchunga, anamwacha Yusufu nyumbani. Hakujua usalama wa mifugo yake upo kwa Yusufu, hauko kwa kaka zake. Hakujua thamani iliyoko kwa Yusufu. Unaweza ukaona watoto unaowapenda sana na ambao wapendi sana. Nisikilize, hii haijipingi na hii haipingiki. Na ndio maana hata nguo umenunua mwenyewe, kuna unazozipenda sana na zingine huzipendi sana, na zingine huzipendi sana, na hata watoto wako wako hivyo hivyo. Lakini angalia yule ambaye hayuko moyoni mwako sana, amebeba nini ndani yake? Amebeba nini ndani yake? Kumbuka ninachokueleza huwezi kukipata sehemu nyingine yoyote. Ninachokueleza, wewe pita kwa watumishi unaowajua wote. Ninachokueleza huwezi ukapata kirahisi. Kwa sababu kuna wengine wanakufa maskini lakini ni matajiri. Na ndio maana maandiko yanasema una jina la kuwa hai lakini unakufa. Na maandiko yanasema, yanazungumza, anasema japokuwa tunaonekana maskini lakini ni matajiri. Nisikilize, Yesu alionekana, alikufa akionekana ni maskini lakini alikuwa tajiri. Na ndio maana chochote alichokisema alikuwa nacho. Wewe usifikiri kuwalisha watu 5,000. Wewe wamekuja wageni wawili tu, natamani hata chakula kile uweke huko chumbani kidogo. Uweke huko chumbani kidogo. Lakini kumbuka alikuwa na wanafunzi 12 anaotembea nao. Na wanafunzi 12 anatembea nao, anawalisha kila siku. Hawa 12. Lakini angalia, alikuwa na wanafunzi wengine. Ukisoma ile sura ya 9, wanafunzi wengine 70. Wanakiangalia kichwa kimoja. Wanakiangalia kichwa kimoja. Na ndio maana mara nyingi nakwambia uchoyo ni roho ya umaskini. Ukiona mtu ana asili ya uchoyo, ana roho ya umaskini inamtembea. Kuna vitu vingi tumepoteza viko kwenye maisha yetu. Na ndio maana tunalo neno ambalo ni uweza. Maandiko yanasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wokovu kwenye nini? Kwenye biashara. Wokovu kwenye nini? Kwenye ndoa. Wokovu kwenye nini? Kwenye mikono. Wokovu kwenye nini? Kwenye uchumi wako. Wokovu kwenye nini? Kwenye njia za kwako. Wokovu kwenye nini? Kwa ndugu zako. Wokovu kwenye nini? Kwa taifa. Injili ni uwezo unaoleta wokovu. Sasa ndio maana unakuta watu wengi wanaiacha Injili, wanafuata akili zao. Wanaacha Injili, wanafuata mawazo yao. Unapoacha Injili unafuata mawazo yako. Unaacha utajiri ulioko ndani ya Injili. Unaacha heshima iliyoko ndani ya Injili. Unaacha uwezo ulioko ndani ya Injili. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida. Kuna watu wanapata hasara kwa sababu wamekataa kufundishwa.
Ili Mungu akupatie faida. Na ndio maana ninapokuona unakutana na hasira na hasara, ninaumia kuliko wewe unavyoumia. Ninaumia kuliko wewe unavyoumia. Na ndio maana wakati mwingine huwa sitamani kufika hapa ibadani, nikae tu namuuliza Mungu kwa ajili ya maisha ya watu. Nikae tu namuuliza Mungu kwa ajili ya nafasi za watu ambazo Mungu amenipatia. Kwa sababu nikiangalia kanisani mko wachache. Lakini hao wachache wakati mwingine kama hawaelewi, kama wanaelewa. Kama wanasikia lakini kama hawasikii. Tabia za jana ndio zile zile wanapenda kuziishi na kesho. Mtazamo wa juzi ndio ule ule na kesho anataka auishi. Ni kama wanasikia lakini kama hawasikii. Kama wanaelewa lakini kama hawaelewi kabisa. Ndio maana wakati mwingine nakaa kwa hao watu wanaelewa utajiri wa kile ambacho Mungu anatupatia. Wanaelewa utajiri ambao Mungu anatupatia. Wanaelewa heshima ambayo Mungu anatupatia. Wanaelewa nafasi ambayo Mungu ametupatia. Ya kuwa inatawala falme zote. Ya kuwa inatawala vyote. Ya kuwa ina baraka zote za rohoni na za mwilini. Ya kuwa ina umiliki wote wa rohoni na mwilini. Najiuliza, usipokuwa kiumbe kipya yatatokea, hautajiuliza maswali. Utapita kwenye maisha unayoyapitia, lakini hautahoji. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kingine wakati namalizia. Kuna wakati mwingine mimi huwa siombi. Huwa nawaza. Nikishawaza namwacha Mungu. Nikishawaza kwa maumivu makali, sijawahi kuona Mungu kwenye hicho kitu hajatokea. Nikishakaa nikatafakari kwa kiwango ambacho natakiwa kutafakari, huwa siinuki. Kuna wakati huwa kinywa changu huwa kiinuki kutamka au kuomba. Hicho kitu lazima Mungu akifuatilie. Chochote kinachoniumiza lazima Mungu akifuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe kiumbe kipya. Usikubali kuishi kwenye maisha yale yale. Usikubali kuishi kwenye mawazo yale yale. Usikubali kuishi kwenye ufahamu ule ule. Usikubali kuishi kwenye tabia ile ile. Hizo tabia ndo zinazokufanya uwe wa zamani. Nisikilize. Una kiu ya kuolewa, mwaka jana hukupata mume. Badilisha mtazamo wako. Una kiu ya kufanikiwa, mwaka jana hukupanda viwango vyako vya mafanikio. Badilisha mtazamo wako. Unataka kupendwa kwenye ndoa yako au kuheshimiwa kwenye ndoa yako, mwaka uliopita hukuheshimiwa. Badili mtazamo wako. Kumbuka tunakwenda kufunga mwaka. Tuko mwishoni mwa mwaka kabisa. Tuko mwishoni mwa mwaka. Tuko mwishoni mwa mwaka. Hauingii mwaka mwingine kama haujaingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unabadilisha mtazamo wako, kwa sababu neema tulio nayo na kama usipoona sasa utakuja kuiona. Na kama usipojua sasa utakuja kujua. Lakini wakati huo unapokuwa unajua, kuna mambo unaweza ukawa umechelewa. Kuna mambo unaweza ukawa hujayapata. Sasa kazi yako, fuatisha ninachokwambia. Fanya ninachokwambia, ili mradi sio dhambi. Kiishi, jua ni Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako. Jua ni Mungu anasema kwa ajili ya nafasi yako. Wewe mfanyakazi, wewe mwanangu uliyeokoka, wewe mwanangu uliye mwimbaji,